Mmoja katika walimu wetu sasa alikuwa akituambia, nendeni mkasome mtakavyosoma kokote mtakapokwenda, yale mtakayoyasoma kwa kiasi mtakachokisoma, mkapata madigrii, mashahada, stima, certificate na popote mtakavyopata, lakini nawakumbusheni msimdharau mwalimu wenu aliyekufundisheni alifu. Msimdharau, kwa sababu huko ulikokwenda hawakukuhitaji wewe ilhali haujui nini alifu. Leo tuna watu wanakwenda kusoma nje, Misri, Saudi Arabia, si ndio? Turuki, si wapi, si ndivyo? Wapo baadhi yao wakienda kusoma huko kwa elimu wanazozipata huko za makaratasi wanayotoka nayo huko, kwa kuwa wamesoma kwa Waarabu ambao wanaamini kwamba wao ndio wako fasaha zaidi kuliko huku walikotoka, na wakaamini misimamo ya kule ndio fasaha zaidi baadhi yao kuliko hata ile waliotoka nayo huku, wakarudi huku wakawatia matatizoni watu na wakawakufurisha watu. Wapo hawa, wapo watu wao. Basi tunawakumbusha hauko walikopata misimamo yao, lau wangelikwenda kule ilhali hawajui alif b t th wala hawajui kuongea kusoma hata hiyo alhamdu, wasingepokewa. Si kuna mauniversity ya kidunia Oxford, si ndio? Sizipo pia za kidunia, lakini hata hapa Tanzania sizipo hapa university mbalimbali, nini AFM, si unaita IFM, AFM sijui CID, CBE, CUDism, mipango Dodoma huko, sijui UDOM, vyuo si viko vingi. Hebu nenda wewe au mchukue mwanao ambaye hujampeleka chekechea wala hujampeleka primary, hujampeleka secondary, mpeleke kule, atapokewa? Hawatampokea. Wewe bwana, vipi umechanganyikiwa kidogo? Peleke kwanza akaanze huko. Maana wanaambia mpeleke huko kwanza wakacheze naye huko. Mikojo mikojo tu atucheze naye huko sisi, mpeleke chekechea kwanza. Ndio atambadilisha pempasi huko na kumnywisha uji na kadhalika. Ukimaliza chekechea ukimpeleka pia atapokewa? Hapokewi. Ampeleke primary. Akimaliza la saba, na siku hizi tunaambiwa elimu sasa kuja mbele madarasa si yataishia la sita. Akimaliza hiyo la sita huko miaka mbele, au akimaliza la saba leo hii, ukimpeleka chuo anapokewa? Hapokewi. Aende wapi? O level. Akimaliza O level ndio kidogo naambiwa huyo sasa tunaweza kukaa naye. Kwa nini wanamtaka huyo? Kwa sababu wao ukienda kule hawaendi kukufundisha kusoma. Kujifundisha kusoma umejifundisha huko. Sawa sawa. Safari moja baada ya kuwa mambo haya maisha magumu magumu hayaeleweki, uliwahi kuja wazimu kidogo wa kidunia katika akili. Miongoni mwa ujuzi aliotokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuendesha haya magari haya. Nilifundishwa migari na alionifundisha ni mwalimu wangu wa dini, shekhe wangu mwenyewe ndio alionifundisha. Na wakati anifundisha ananiambia nakufundisha na gari pia, ili maisha yakikusumbua huko mbele huwa una ujuzi uliupata pia. Kwa hiyo nikaona fursa hii, maisha yashakuwa magumu na mimi najua kuendesha gari, kwa nini siende kutafuta kazi? Lakini sina leseni. Leseni nitaipataje? Ngoja niende VETA. Nikaenda VETA nikapata leseni baada ya kumaliza mafunzo ya VETA. Mmoja katika rafiki zangu anafanya kazi katika kuendesha baadhi ya taasisi fulani, anamuendesha bosi. Nikamfuata, bwana, huwezi kupata nafasi ya kazi huko? Akanambia nafasi zipo, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Akanambia cheti unacho? Nikamwambia ninacho. Akanambia basi kesho njoo na cheti chako tuzungumze na bosi. Mimi siku ya pili nikaenda na cheti cha wapi? Cha VETA. Yule bwana alipokiona akasema, sio hiki bwana. Nikamwambia cheti gani sasa kingine? Akasema, wewe kwani hujasoma NIT pale Mabibo? Nikamwambia sijasoma. Akasema inabidi uende wapi? NIT. Nikamwambia kwani NIT chuo cha wapi na ikiveta cha wapi? Akaambia nenda pale utapata elimu yote hayo unayotaka. Tulipokwenda pale kwa klasi niliyosomea mie, masomo yalikuwa ni ya wiki, yani masomo pamoja na mitihani ni mwezi mmoja tu. Kule kusoma pamoja na mitihani unahitimu pale ni mwezi mmoja tu, yani ni wiki 4.
Wiki ya kwanza darasani, wiki ya pili barabarani, wiki ya tatu mnafanya ndio nini wasema kama mazoezi mazoezi na mitihani. Wiki ya nne mnahitimisha kule makao makuu. Na ukumbuke hapo wiki ni siku 5 tu, Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hamna masomo ilikuwa, sijui sasa hivi. Kwa hiyo nilipokwenda pale naenda kuangalia mimi nasomeshwa dereva gani wakati dereva tayari na ujua. Tulipoingia pale, mwalimu alioingia darasani siku ya kwanza anatukaribisha, anatuambia, jamani, hapa sasa hatusomeshi udereva, hapa tunasomesha sheria kwa madereva. Manake nini? Manake ili upokewe hapa kwanza unaulizwa una leseni gani? Manake kwanza wewe ni dereva. Kama udereva wenyewe hujui, unaambiwa hata kajifunze kwanza udereva huko, kisha ndio uje hapa tukufundishe sheria. Sisi unanielewa vizuri? Sasa hivi vyuo wakati mwingine vinatufikisha mahala ukawadharau hawa waliowaacha huku chini kwa sababu hawajafika katika hizo university. Kumbe hawa waliokaa huku chini ndio waliokusaidia wewe ukapokewa kule, la usio wao usingefanyaje? Usingepokewa. Ndio mtu anakujia na masala haya kwamba kunuti bid'a, kunuti haifai.